Yenye tuko nayo.
Ruto leo amewaapisha majaji 37 wapya wa Mahakama Kuu na Mahakama ya Mazingira na Ardhi, ukiwa ndio uteuzi mkubwa zaidi wa mara moja katika historia ya taifa. Hatua hii inaongeza idadi ya mahakimu ama majaji walioteuliwa katika kipindi cha miaka 3 iliyopita na serikali ya Kenya Kwanza kufikia 98, ikidhihirisha dira ya kuimarisha uwezo na ufanisi wa idara ya mahakama nchini. Wakati huo huo, Rais Ruto kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa mataifa wanachama wa COMESA aliongoza pia kuapishwa kwa mahakimu 12 wa mahakama ya COMESA waliopewa jukumu la kutafsiri na kulinda mkataba wa COMESA. Uteuzi huo unabebea mamlaka na uzito mkubwa na hivyo kuhitaji wale walioteuliwa kuzingatia maadili, uwazi na huduma kwa umma.
To diligently serve the people and the Republic of Kenya, and to impartially do justice in accordance with this Constitution as by law established.
Said to me, I will at all times and to the best of my knowledge and ability protect, administer, defend this Constitution with a view to upholding the dignity and the respect for the judiciary and the judicial system of Kenya, and promoting fairness, independence, competence, and integrity.
In the exercise of the judicial functions entrusted unto me, I will at all times and to the best of my knowledge and ability protect, administer, defend this Constitution with a view of upholding the dignity and the respect of the judiciary and the judicial system of Kenya.
Judges wield immense power over liberty, property, and administration of justice. Judicial independence is indispensable, but it must safeguard the integrity of decision-making, not shield incompetence or poor performance.